Boniface Mkwasa kuwaomba radhi mashabiki wa kandanda nchini kufuatia kufungwa magoli 7-0 na timu ya Algeria katika mechi ya marejeano. Ni taarifa ya Beni Mwanantala ambayo amekuandalia kuhusiana na radhi hiyo.
Sisi tunaomba radhi kwa matokeo haya tusiyotarajia. Kusema kweli kwa kama ni mafuriko au kimbunga ambacho tumetupitia sisi bila kutarajia.
Ni Charles Boniface Mkwasa, kocha wa Tanzania, ambaye amesema katu hatojiuzulu nafasi hiyo kutokana na kipigo cha mabao 7-0 ugenini nchini Algeria. Badala yake, kocha Mkwasa anakiri kwamba toka ameanza kufundisha mpira nchi hii hajawahi kufungwa mabao mengi kiasi hiki, hivyo anawaomba Watanzania wamuie radhi. Kocha Mkwasa amewataka Watanzania kutokata tamaa na kuendelea kuiunga mkono timu yao, kwani siku za mbele itakuja kufanya vizuri.
Maoni yangu mimi ni kwamba Watanzania wasikate tamaa, wasikate tamaa na matokeo. Ni kwamba bado tuko katika harakati za kutengeneza timu yetu na bado tuko katika harakati pia za kupitia maoni yote ambayo kutoka kwa wadau na nyinyi pia kwa waandishi tusaidie. Kama mnaona kuna hili na lile, basi tutafute fursa.
Akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake, nahodha msaidizi wa Taifa Stars John Bocco amesema wamejitahidi kadri ya uwezo wao kupambana katika mchezo wa ugenini, lakini bahati haikuwa yao.
Ni kweli tumeshindwa kuvuka hatua hii, ilikuwa ni nje ya malengo yetu, hayakuwa malengo yetu. Tulikuwa tuna mategemeo mengi makubwa, kwa tunaweza tukaqualify na sisi tukaingia katika group stage, lakini naamini ilikuwa ni nje ya uwezo wetu. Mungu ndo anapanga matokeo mengine.
Naye mshauri wa karibu wa benchi la ufundi la Stars Abdallah Kibaden amesema Tanzania ina kazi kubwa ya kufikia mafanikio katika soka. Hivyo amewataka wachezaji wa vilabu mbalimbali wakacheze soka la kulipwa nje ya nchi ili kupata uzoefu na kulikomboa soka la Tanzania.
Tanzania ina shida mbili, ndio maana tutakwama. Shida ya kwanza, lazima hawa kina Samatta, watu akina Samatta professional tuwe nao wengi kama mnataka tufanye vizuri.
Watanzania wamekuwa wakililia mafanikio katika soka lao, lakini bado miaka ya hivi karibuni imekuwa ni tofauti, kwani bado msemo wa kichwa cha mwenda wazimu ungalipo miongoni mwa vichwa vya wapenda soka nchini. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.